Shika mende, shika mende, maliza kunguni.
Eh, habari.
Ah, habari yako?
Poa sana.
Hapa niko na tudawa tukomaliza kunguni.
Eh.
Hizi mpaka kuna mitego ya kushika panya hapa.
Eh, hii itanisaidia sana.
Hii inamaliza viroboto na kuna zingine mpaka
Eh, na ya panya na kunguni.
kuna hii ni ya kushika panya, hii inaua viroboto, inamaliza kunguni.
Mm.
Hii nayo inakusaidia hata kumaliza wivu, kisirani.
Utakuwa umenisaidia sana. Nakwambia nyumba yangu, panya wanarukaruka kwangu.
Kwanza sikia hii unashika panya, hii inashika mpaka panya ziko na mimba.
Eh.
Hii inamaliza kunguni, viroboto, inamaliza kila kitu yenye inakusumbua mpaka chawa.
Eh. Eh.
Hii nayo inamaliza roho mbaya, kisirani, laana na mpaka roho ya kupenda wa baba na kuachaachwa, hii inamaliza.
Mm. Haki. Na vile wamama wa hii plot wako na mushene.
Kuna mwingine hapa kanyoni, kuna mwingine kanyoni mtu nimepea bure hapo nikasema acha hii nakuhusia so 100.
Hii inawamaliza wote. Hapa tu. Sasa unauza pesa ngapi? Eh, jameni.
Hii inamaliza kila kitu kwa nyumba. Kwanza hata nimekufanyia discount, inafaa kuwa 150.
Hapa nataka 30 bob.
Ni 30 bob.
Tunanunuanga na 30.
30 bob na wewe hata hiyo panya yenyewe yenye unaua hapo inaweza cost 30 bob. Unanunuanga wapi?
Kuna watu hupita hapa wakiuza.
Sasa wewe kama huna pesa ya kununua basi achana na dawa zangu, acha niendelee kuuza.
Mm. Anataka hii ya kumaliza andui.
Hii ni 100.
Jameni, nakulipa 50.
Bei ni bei msichana unanunua ama ununui nipite?
Nanunua, nataka hii.
Haya, kama unanunua hii ni so.
Basi shika.
Haya. Haya, weka namba hapo.
Lakini we ni mgumu sana.
Mimi ni mgu.
Unatuuzia expensive hata usikuje kwa ploti yetu tena.
Mimi si nitakuja tu mkitaka msinunue.
Hapana.
Si kuna watu wanakazana na mapanya huko wananiita. Mnafikiria kukuja hapa ni privilege.
E, panya wamenisumbua sana.
Hata mnafaa alafu unakataa kutoa 100.
Wamenikula mpaka vidole za miguu. Eh,
Sasa kidole ya mguu na 100 na ni ipi kubwa?
hiyo 100 hakuna.
Hebu hiyo kidole kikuliwa utaenda ununue ingine wapi?
Hakuna spare, lakini
Haya, haya. Umeweka pin. Hata sijasikia pesa.
nimeweka.
Haya, chonjo, lakini hujatuma ya kutoa.
Ya kutoa aje? Si utatoa na yenye ilikuwa kwa simu.
Ungeweka na yako. Ungeweka na ya kutoa mulipe cash. Kama huna ya kutoa ungetoa.
Huko hatutumiangi cash.
Unataka dawa unataka hizi za kumaliza laana ama utaki?
Hatunanga cash.
Kisirani, roho mbaya, roho ya kupenda wa baba, roho ya kuachaachwa, roho ya kila kitu inamaliza hiyo.
Oh, kuna za hizo nataka. Unauza pesa ngapi?
Hiyo ni 200 tu.
Hii ni ya pesa ngapi? Nipunguzie hii.
Madam, kama unanunua labda ulete 220. Kama ununui leta dawa yangu niende nayo.
220 na umesema
Kuna wengine wanazitaka hapa.
naweza kurudishia, lakini itanisaidia.
Kama unaleta pesa ama uleti.
Weka pesa.
Mimi unajui mambo na kukaa kuuza ati wewe mnang'ang'ana ati kuna mwingine anauza rahisi hapa. Si uende basi ununuliwe mwenye anauza rahisi. Unasumbua hii nini?
Ah, lakini usiku unatufinya hivyo.
Sasa kati ya mimi na hiyo kisirani uko nayo nini nakufinya?
Ni wewe, Eri kisirani yangu.
Ah, basi ununue ama useme ununui niende basi. Dawa ziko hapa mingi, ukitaka hata zingine wewe niitishe tu nipigie simu.
Uko na gani zingine?
Niko na dawa mingi mpaka za kumaliza mpaka magonjwa zenye zilikataa kuisha wakati wa Yesu.
Ugonjwa gani?
Magonjwa yenye mnashikishwa na baba wenyu kama mutiri inaitwa leprosy, kama magonjwa kama owere, zile za kitambo.
Hebu nione ya Mothiri.
Hizo zimeishaisha, labda niende nikuje nazo.
Nilivuzwa na mchungaji hapa na asubuhi. Aya, msichana, habari yako?
Sijui.
Hai, ni aje unaingia na mlango siviji?
Sinaingia, kwani wani naingia?
Eh, habari yako?
Sijui.
Sasa mtu anangojeanga salamu msichana. Wewe ni msikanya ama ni msimaua?
Salamu kwani saa hii niko ndani ukinisalimia nitashiba?
Na mbona nini ana
Ni nini unanisimamisha nikipita?
kila mtu akipita hapa ni lazima nijue ni nani. Kwanza unaitwa nani?
Akipita wapi?
Mimi naitwa Ole Musuti. Na wewe unaitwa nani?
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Hapa inaitwa Mtaa Kaawa.
Sasa inakuhusu wapi nikipita ama nikitoka?
Bosi wangu aliniambia kwamba mtu akipita hapa mutoki na mwingi, ngoja.
Ah, wewe usinilete, mimi niko na
Mtu anajuanga nini? Si wewe unaona kama ni Misi Kenya ama ni Misi Maua?
wewe usinilete, ni nini shida na wewe? Alafu bado umevaa skati. Na nani amekuweka hapa?
Mimi nini nitaka utamaduni kuweko nani iko na mimi yako na mdosi wangu.
Utamaduni gani? Naona hata uko pregnant. Ni nini shida? Na unakaa vibaya.
Basi
Eh, uko miezi ngapi?
ki
Ama ni msichana amenyolewa? Sikuwa na ni nini?
acha ai, si mimba hii ni kushiba. Hapana, wacha na bwana. Urembo mtu anaongeanga vizuri, si kukaa nini ama bishana na mtu.
Wewe hebu mimi niende kazi zangu.
Ngoja, ngoja. Si hata mtu anasemanga jina na ama mnapea.
Nikwambie jina yangu upeleke wapi? Eh?
Hello. Unakuuliza nini? Si unipea hata nini?
Mimi naingia nikupee nini? Alafu kwanza we ni nani? Naingia tu kwa plot yetu napata mwanamke hapa anafanya nini?
Wacha nikwambie. Sikiza majina yangu yako naita nani kwanza?
Unataka kunipeleka wapi?
Mimi naitwa Ole Musuti na wewe.
Mimi sikulipa nyumba nikujange kuulizwa majina kwa geti.
Sikiza mrembo, iko hivi, niliambiwa mwingine mtoki, ni lazima ujue ni nani.
Hmm?
Na mimi sijakuona tena.
Wewe usinilete. Sasa ni nini unanisimamisha hata sikujui?
Piganangi na nini? Mimi zinakwambia naitwa Ole Mosuti.
So
Jina yako na yeye mrembo.
sina jina.
Ah, ngoja ngoja, mtu anaongea vizuri.
Kuheshimia. Sasa ni rungu unaniogopesha ama?
Hata leta namba. Hapana, hii na sida, hii ni ya kuchunga tu. Sasa ni lazima nijue mwingine mtoka.
Tupeane heshima. Mimi ndo nilikupea kazi.
Si ni mdosi na alisema mtu akiingia hapa niwe namjua.
Haya, pigia mdosi.
Ngoja ngoja na sasa mtu ni mrembo lakini anaongea mbaya.
Pigia mdosi.
Sasa hayo wasichana warembo zingine na sasa.
Sijui.
Unaona hii ploti inaitwa Mtaa Kaawa, hapo huwezi kosa nyumba.
Pole pole na kunivuruta hivyo.
Pole pole mama. Huku. Kwani Sonja hayuko leo? Kwani Sonja hayuko leo? We ni aje umenifuata leo? We mtu wangu wa mkono.
Mbosi. Ah, we mbosi, mbosi.
Ah, mwalimu wapi
Ai, mbosi.
Hebu kidogo acha
unanileta?
Mbosi.
kuni najua chenye umefuata leo hakuna kazi, ni tu umefuata, pita hivi.
Mbosi. Ai, mbosi yangu.
Eh,
Mbosi yangu.
Wewe
usinishike sana. Ai.
Ai, ai mbosi yangu.
sasa rudi, hakuna kazi, najua ni umefuata eh.
Mbosi, sasa nikukalise.
Hapana, rudi. Unajua leo hatujapata kazi.
Ai.
Najua ni umefuata.
My boss, unanget, unanget.
Najua ni umefuata. Toka wewe tupatane masaa ingine.
Eh, unanget.
Nakuita kazi ikipatikana.
Huyo ni nani anakufuata? Ulikuwa umenileta wapi wewe?
Kazi ikipatikana nitakuita. Najua ni umefuata, enda enda. Unajua sasa madam, hii ploti.
Mm. Mm.
Najua ulikuwa Kilimani. Sasa ngoja tutafute landlord hii ploti ndio akuje. Juu unaona Sonja ni kama hayuko hapa ama unaweza leta.
Wewe uko sure nitapata nyumba hapa ama?
Hapa huwezi kosa, hii inaitwa Mtaa Kaawa. Landlord anakuanga Mchina, yani anakuanga mtu wangu yani wa maana sana.
Anakuanga Mchina.
Yani huyo ni Mchina, yani hadi huku ndani ungeingia huko, yani unaona kama umeingia heaven. Yani
Sijui kama tutapata nyumba hapa.
nyumba iko, sinakwambia nyumba iko, haiwezi potea.
Hebu tafuta mwenye anatupea basi.
Ngoja ngoja hata nitoe simu yangu mahali iko tumpigie tu saa hii. Anaitwa Muchaina.
Kwani hakukuangi na sunja hapa?
Sonja, ni ati Sonja tumepata hayuko hapa, juu hayuko hapa tunaweza pigia landlord direct, si ndio?
Sawa, mpigie.
Acha tumpigia. Anaitwa Muchaina. Huyo hata kwa simu anaweza niongelesha, unasikia ching kong chui ha ha. Vitu kaa hizo.
Hiyo ni kali.
Ai, hello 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 kiongozi. Bwana landlord. Niaje bwana, leo niko na customer nimeleta. We fanya hivi, fanya haraka ukuje uongee naye. We ulete kale ka 10% kangu. Ulifanya haraka wewe, fika fika. Kuja tuko hapa ni ati tumepata Sonja yuko hapa kwa gate. Wewe kuja haraka. Tunakungoja na saa ni usiku bana. Usikawie sana hata kama uko huku kwa plot. Ngoja, amesema anakuja tu saa hii.
Eh, basi asikae sana.
Ameniambia ako huku tu kwa plot yako hapa chini.
Unajua mahali umenileta hata sijui.
Huku hata ndio huyu.
Ah, ushafika bwana.
Landlord, ni aje bwana Mchaina?
Ah, umefika bwana.
Nimeleta client mzee.
Poa.
How are you, madam?
I'm fine.
Karibu hapa, hapa ni mtaa Kahawa.
Asante.
Hapa ukifika mtaa Kahawa hapa hakuna ulegevu wala ulemavu wala farafunjo zote za mwili.
Mm.
Hapa tuko salama salamini mithili ya karanga za mbule.
Naona venye nyumba ziko smart.
Hapa nyumba hii ni plot yangu, nimedhokoma hii pesa miaka siwezi kuambia. Lakini karibu, ulikuwa unataka nyumba aina gani?
Nilikuwa nataka bed sitter.
Lakini hapo bwana umemtoa wapi huyu?
Unajua, acha nikwambie bwana landlord Mchaina, Ching Fu Fa.
Yeah.
Yaani huyu ndem ni huko Kilimani, unajua anakaanga Kilimani, ni ati amekuja huku Ushago
Wewe ni wa Kilimani?
amepata kale kanyumba kake kalifanywa kambuzi na kuku ndiko huwa zinatagia zote.
Usinichomee sana.
Hapana madam, unajua huyu ni Mchina.
Oh, so unataka kumaanisha nyumba yake sasa ni kioo?
Kwani woni ako na kirafiki ya red, angalia, yani huyu ni mrembo
Enyewe kabisa.
Mimi na wewe unanisumbua.
yani.
Alafu nikuulize madam,
Hapana, si sumbua madam.
Mm?
ni nini mnakula huko kunaitwa aje?
Kunaitwa Kilimani.
Kilimani yani ni kama Kilimene. Mnakula nini huko Kilimene?
Manju manju manju.
Huko ni kuku sana.
Ni huko ni huko.
Sawa
Hapana madam, mimi ni mtakawa.
Sana. Ai.
wewe umegonga dipo. Kama umeletwa mtaa Kahawa, wewe sasa umefika. Wacha na hiyo kioo ikae huko. Mtaa Kahawa hapa nyumba hizi unaona ziko nyumba laini kabisa. So umesema unataka bed sita.
Mm.
Bed sita ni kama sijui kama kuna yenye iko, lakini Sonja juu huwa anaangalia. Lakini si wewe uko area.
Niko hivi.
Uko area.
Mm.
Pesa uko nayo?
Pesa niko nayo.
Chukua namba.
Leo nitalala wapi Mungu wangu?
Chukua namba, wewe utalala kwa
Bana wewe usipige.
Eh?
kioo, lakini kesho ulale kwa mtaa Kahawa.
Hapana. Acha bana. Yaani mimi najua mahali atalala.
Ai.
Ngoja. Mungu Baba, bariki akose nyumba hata tena leo akalale kwangu.
Huyu ni wa wapi Mungu wangu?
Ai.
Hapana manda.
Eh?
Utawezana na watu ya Kilimani, andika 07 07 79 99 Seva the landlord mtaa Kahawa aka Mchina.
Hebu niwekee namba hapa. Niandikie.
Mimi ndiye mwenye hapa. Alafu kwani huko Kilimani huwa mnakula nini?
Mm. Ni kupunguza stress.
Eh, ndio, wacha nikuambie tu.
Mm. Mm.
Unaona headquarters inakaa yenyewe ni headquarters. The central government imesimama kabisa. Lakini kama ni hivyo, mi sitaki kuwe mambo mingi ukatae kunitumia rent.
Na unakuanga na bibi? Mm. Ama kaushago?
Mimi ile maisha yangu nimeishi, nilikuwa nasomea upadri.
Mm.
So sijawahi shiriki na mambo ya bibi ama wanawake. Mimi niko hivyo tu yani, lakini niliachana na hiyo kazi. Sasa si kesho upitie ndio uchukue nyumba.
Nikipitia kesho nitalala wapi leo?
Eh?
Nitalala wapi leo Mungu wangu? Eh, hizi bedari.
Ati kulala.
Eh.
Eh, unataka alale wapi? Eh.
Najua hata kama tumekosa nyumba hapa, najua kesho tukikuja hata kosa mahali ya kulala leo.
Mm.
I can give kiraro.
Eh, lakini madam,
Eh? Eh?
Mm.
niko na ofisi hapa, si unaweza lala kwa ofisi?
Hai, kwa ofisi tena.
Hai.
Huyu haezi lala kwa ofisi bana. Unaangusha mtu wa majua aji. Ale kwa ofisi aji kwani yeye ni kompyuta.
Wewe uko na
Na akilala kwa ofisi, unajua kompyuta ndizo huwa zinakaa kwa ofisi juu zinafinya finya.
wewe unaweza lala kwa ofisi?
Saa yeye ni wapi?
Hai, hapa nitalala wapi na nitalalia nini?
Ulale kwa makaratasi kwa meza.
Eh,
Wewe unaweza kweli?
Fanya hivi, wewe si uko na mzigo yako,
Mungu wangu. Huku ni wapi?
Mzigo iko hapa baba mchina.
utachukua mzigo, utaenda mlale, kesho kuja na pesa uchukue nyumba madam, si ndio?
Sasa acha nipeleke ile plot ingine ya ule msuti tuone kama kuna nyumba huko, atafute hata alale huko.
Mm. Eh, eh, eh.
We juu unajua kuna plot ingine ya ule msuti hapa
Kuna ingine iko karibu?
Wewe usitake hiyo, wewe
hapa.
Si twende tuangalie.
kuja hapa.
Sasa nitalala wapi leo?
Acha tuende.
Hmm?
Unajua huyu landlord, huyu mtu lazima akuje hapa nipate 10%.
Eh.
Si ndio? 10%.
Wewe naelewa chenye unataka. Madam, wewe mkienda na huyu mtu, si nimekupea namba?
10%. 10%.
Umenipea namba.
Wewe ukifika town nigongee.
Sawa.
Mtakawa ni yetu.
Twende, unajua huwezi kosa nyumba huku, si ndio?
Sawa, welcome kesho. Ai.
Mungu Baba, bariki hata kwa ule msuti tukose nyumba, alale kwangu. Amen. Twende manda, miani huko huwezi kosa nyumba.
Imemezika bure. Nasema hii nayo inaendanga namna gani? Inanisumbua kitu.
Nilikwambia wewe wacha kunipigia kelele bwana.
Sasa wewe mume wangu, hii ni mambo gani umeamua kuniweka maisha gani? Sasa hii nimebeba vitu na mkono.
Maisha gani? Nimekufunza kuishi katika imani usikii.
Kwani ulipeleka pesa wapi? Mimi
Ngoja, hello, ni nini mbaya?
Eh? Hakuna baya.
Unaenda wapi na kutoa na mkono?
Sisi tumekuja tumeleta vitu yetu. Landlord hajasema tumelipa nyumba hapa.
Ngoja. Hata nasema umelipa nyumba.
Eh.
si uliniambia umelipa nyumba ndo maana una pesa.
Umelipa nyumba. Sasa hero, nimesikia mmeteta sana. Ni nini ilikuwa shida?
Ah, mke wangu mimi nimemwambia asinipigiange kelele hata kwa barabara.
Wewe kaa ukisema mke wangu tu, hebu harakisha mimi mnionyeshe nyumba niende nikae.
Eh, nyumba tumeingia.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Nyumba nimelipa miezi 5.
Ati miezi 5.
Eh, nimelipa miezi 5.
Hero, wacha nikwambie.
Eh.
Wapi nini receipt ile nini ya kiandiki?
Huwezi kuwa unaamini pastor.
Sasa saa ingine.
Pastor na hii kitambi huwezi kuamini pastor. Unaona tai yenyewe inafanana na suti.
Wewe amini basi.
Wapi receipt?
Risiti ya nini?
Eh, kiandiki.
Sasa unauliza pastor, pastor anaweza kuwa anasema urongo?
Wewe
Sasa saa ingine.
Lazima niandike. Huwezi angalia pastor venye ameng'ara wenyewe, uangalie uone huyu.
si umpatie risiti tuonyeshe nyumba tuingie. Kwani shida ni nini?
Ah, ni landlord tuliongea na yeye. Hii ni story refu.
Mliongea kukupea risiti.
Hii ni story ndefu sana bwana.
Si ajabu hata wewe uliibiwa wewe.
Hero. Hero.
Hebu.
Hello.
Mchungaji, usamani mchungaji, namuuliza majina gani gani?
Eh. Mimi naitwa Pastor Kailanya.
Na mimi naitwa nini? Anachunga plot hata ndio Ole Mosuti.
Wacha matusi bwana.
Oh.
Hii plot nimekuwa katika hii plot nimefanya.
Huku ni wapi umenileta?
Sasa nani anatusiana hilo?
Eh.
Umenileta wapi? Huku ni wapi umenileta?
Hii ni mtaa Kahawa.
Hii mtaa Kaawa na kujaka kufanya maombi hapa.
So lazima mtu arudishe maswali zote ndo onyeshwe nyumba akaamini. Pastor, tuonyeshe nyumba tuende tukae.
Acha nikwambie hilo. Wewe si ni mke wa mchungaji?
Mimi ni mke wake kwani?
Sasa kama hujasema nini useme nini umelipa pesa ya nini ya nyumba. Nitaamini na nini hakuna kitu.
Na si umpatie receipt, mpatie aone tuende tuonyeshe nyumba jamani.
Nyumba nimelipa miezi 10, miezi 5, 10,000.
Wapi receipt? Eh. Ku?
Na jana ndio tuliongea na pastor hapa. Na hata soja tulikuwa na mwingine, sio huyu.
Eh.
Tulikuwa na soja mwingine.
So hiyo ni kumaanisha huyu hakuna kitu unajua about sisi. Enda tuonyeshe nyumba, tuingize vitu zetu, tukae. Nimechoka jamani.
Hero, hautanifunza kazi.
Si mi ndo nalipa pesa yangu.
Uni.
Usikie pesa yangu imelipwa miezi 5.
5.
Si 10.
Sasa hebu niulize ukweli kabisa. Mchungaji naendelea na matendo. Nitajua na nini kama hakuna risiti?
Kujua vile utajua, utaamini pastor.
Kusema kweli ni nani, ni bibi yako ama ni mchungaji?
Msema kweli ni pastor.
Sasa nitaamini na nini?
Yake ni muongo.
Utaamini na nini? Nimekuambia mimi kama pastor katika kanisa yangu kwanza tunaimba kigoso kwa Kiingereza kwa lugha ya nini? Sema Kimombo.
Kimombo.
Ati kimambo?
Lugha ya Kimombo.
Kimambo.
Kimombo.
Kimombo.
Sasa hii mtu ananitusi.
Na nakuonjesha ndio uamini kwa sababu pastor asaweza kuwa anasema uongo.
Ni kimambo ni gani sasa?
Amen.
That lake is shaky shaking. That lake is shaky shaking. That lake is shaky shaking.
Sasa
My friend in drive and swim. My friend is shaky shaky.
hii
My friend is shaky shaky. My friend is shaky shaky. My friend in drive and swim. And give me more father, Baba and more for me. Give me more father, they call me blessed one. Give me more father, Baba bongongela.
Ongela, baba mboga ongela.
Bongongela mbetawe umutharime.
Ongela mbeta.
Give me more father, Baba and more for me. Give me more father, they call me blessed one.
ngoja hiyo na ai ndio nakaa kama anapendeza.
Sasa mimi nakukaribisha katika kanisa.
Inapendeza kama hii mtu yako. Aje. Sio.
Nimekuambia mara ingine, mimi nafanya maombi mtaa Kaawa mpaka stima zikipotea zinarudi. Maji yakikatika naomba yanarudi.
Na mtu akitaka kupata kazi hapa.
Simwambie unajuana na landlord.
Na uulize landlord, landlord wakikataa na pesa ya renti, nakuja nafanya maombi, wote wanalipa asubuhi na mapema.
Shie. Nalipo hata mimi.
Hata wewe unalipwa. Uliza hata ile sonja nyingine.
Sasa awachana na ingine nilienda.
Huwezi ona pastor kitambi na mea ufikirie ni hivi.
Kai.
Anahamia hapa ama anapeleka wapi hizo vitu?
Na sasa hizi ni manini wamebeba shwali?
Na kwani hawana hata kitanda?
Sheri?
Vitu.
Hello. Kuna kitu moja nashangaa hapa. Risiti hakuna. Ya mchungaji hakuna.
Wacha kutuweka hapa pastor.
Ngoja. Sio kuweka.
Unajua unaona mimi nakata jasho.
Umekata jasho.
Pigia landlord mwambie pastor amekuja. Wacha kuniweka hapa bwana.
Hapana. Acha nikwambie, nikimpigia niambie wewe ni nini utaona nini kwa sababu.
Pigia landlord.
Hapana. Fanya bana kama wanaume.
Piga simu bwana, piga simu.
Ngoja wewe.
Hakuna nilikwambia uachange vitu zako.
Hapana, wacha tuongee.
Unajua?
Usimpe, usipige, acha tukae hapa.
Wacha tuongee, wacha tuongee. Unajua wewe hii nyumba asikiza wewe.
Hapana, hakuna kulipa. Mimi ukatae
Ngoja.
Sikiza bwana.
kulipia vitu pikipiki, lakini ukuje utoe pesa upatiane. Ah, no.
Ah, nataka unisikize.
Ah.
Nilikwambia kuwa
Wewe piga kama unapiga, kama upigi tukae hapa mpaka huyo landlord akuje.
Ngoja niongee na mchungaji. Ngoja niongee na mchungaji kidogo.
sawa. Landlord.
Ongea na mimi, usiongee na huyu.
Sasa
Aja.
We!
ni hero sasa utachukua mke wangu eh?
Hello. Simu ako na mikono safi.
Ongea na mimi wewe.
Hero.
Kuja uone hapo kai.
Kuja uone maajabu.
Oh. Mattress unaiona aje?
Na huyu si ni yule pasta wenu?
Wakina nani? Hapana. Ah ah. Mimi hapana.
Si yule pasta wenu wa kanisa yenu.
Ah.
Pasta wenu. Takisha.
Hapana.
Au huyu ni pasta wenu.
Ah ah.
Si ni yule mwenye wewe unaita hapa ndo atuombee.
Ah, yule wangu anaitwa Askofu Kailanya.
Huyu ni yule alilala kwa choo ile siku.
Na sasa
Alikuwa nasikia alilala.
Alilala kwa mshirika, alilala kwa mshirika hapa.
kwani ako na washirika kwa hii ploti? Huyu hapa watu hufanana.
Sasa
Hello, wewe ni mzuri sana. Unaweza pata kitu na unaupita, si ndio?
mimi ni pastor.
Ah, nimeamini basi hiyo ndio niombea hata niongeza mamlaka.
Nilijua tu, nilijua. Lazima utoe ndo.
Na hero utakuja katika kanisa.
Hakuna shida, muniombea sana.
Na hero utakuja kanisani mwangu, si ndio?
Takuja kabisa, hakuna shida.
Nani? Ile mtu alikuwa amepigwa na simu. Ile pasta ulituletea si ni huyu.
Ah, ah, yule alikuwa askofu. Huyu sasa nasikia.
Na kweli mchungaji ako na kitu. Yaani ni bibi yake. Na imenisalimia nikasikia mkono iko nini, iko sabuti. Mchungaji takuja hiyo kanisa yao. Kama nini, lakini shida ni bibi la mchungaji ni msafi, lakini ile vitu amebeba inakaa kama imekuliwa na mende.
Gai, nasikianga msichana wangu akisema ati zimechapa. Hiyo mattress ndo inaitangwa kuchapa.
Hiyo mattress nayo inakuwa ya inchi ngapi?
Oh, haina inchi hiyo.
Ni yao ama ni ya watoto?
Hiyo haina inches.
Ni yao ama ni ya watoto hiyo sasa?
Hauwezi elewa.
Ama maybe wako na kaumba wanataka kalalia hapo.
Kai. Ama hata hawa wanakojoa pia. Hiyo mattress inakaa kukojolewa tu.
Na manguo ziko wapi? Wewe, kwani wajabebe manguo?
Na kiti wanakaaga wapi?
Ama huwa hata walali juu hawana hata
Lakini unaona
Shida nayo.
kitanda.
kuna nini nimesikia mkisema huyo si pasta wangu, wanafanana.
Ni pasta wangu. Unaona yule pasta? Unaona ile siku kuna pasta alikuwa amekatalia kwa choo, sijui alikuwa amelala kwa mshirika fulani. Huyo ni huyo pasta.
Hakuna mtu kwa hii ploti mtu ako na akili anaweza lalisha kale kama mwanaume hapa.
Lakini alikuwa amelala kwa hiyo nini?
Ah, mm. Hiyo si ukweli. Unajua watu ukuwa na moshene.
Lakini ni yeye.
Ni yeye Sophie unamtaka.
Ah, wanafanana. Unaona wanafanana? Unaona huyu ana ile kitambaa ya white, watu hufanana. Hujaiona watu wamefanana?
Na kama amekataa kufunga hiyo kitambaa aliangukia.
Na sasa watalalia hiyo aje? Wewe aje.
Ah, ni aje bwana? Nilikuwa nataka kwenda, nilikuwa nataka kukimbia hapa.
My friend. Yaani my friend.
Ni nini? Nini si unisalimia ni nini kwani kuna shida?
Nikusalimia nini nakusalimia? Yaani wacha nikuulize.
Unajua kuna roho ameniambia
Enyewe paka akitoka panya utawala.
si mambo na paka utawala. Sasa si mimi nakueleza, si ngoja nikueleze. Mimi hata sijamguza bwana. Kwani ni nini shida bwana? Si mimi nimetoka hapo, hata sijaingia huko.
Eh?
Kwani nimetoka wapi? Unajua nimejua unakuja nikasema sasa wacha nikukujie nikulete kwa plot.
Ndio maana
Eh bwana.
umeambiwa na roho.
Eh, roho ameniambia karibu ukuje.
Hiyo roho ingekwambia usikuja kwangu juu leo.
Eh? Kwani nimekuja? Kwani nimefanya nini bwana?
Leo kuna waka.
Kwani nimefanya nini?
Eh?
Kwani nimefanya nini?
Eh?
Si ungoje basi, mimi hata sijaingia kwako.
Leo
Wallahi mimi hata sijamguza mimi.
wacha kumguza, kumnuza.
Si ungoje basi bwana. Hata sijamuangalia wallahi, hata sijamuona.
Eh?
Mimi hata sijafungua mlango ya nyumba yako.
Leo kwangu naingia na madibut.
Hata sijatoa hiyo madbuti. Unaona hata vile nifunga ploti juzi ndio tu iko. Hata vile nilifunga hii tai, nilifunga hii tai last week na ndio iko.
Omba maombi ya mwisho. Omba. Tai ni shule.
Si nilikuwa narudisha hiyo mlango alafu niende. Wallahi sijaingia ndani.
Leo.
Wallahi nimeingia ndani lakini wallahi sijaingia. Wallahi ni nini bwana?
Leo katanuka.
Sasa ni nini shida bwana?
Yaani kwangu.
Sasa ni nini shida bwana?
Kwangu.
Kwani nimefanya nini?
Unafanya aje kwangu?
Mimi si mimi ni kila mimi naletanga kila kwa hii plot, hata wewe nakubeba.
Eh?
Mbona sasa kama nilikuwa nafanya kitu mbaya nimetoka tuwapatana na wewe? Eh?
Sasa unasikia
Ni nini inaendelea hapa nje?
Sasa huyu nilikuwa nimekuleta
hiyo biashara.
Ni nini inaendelea huku?
Sasa unasikia umwambie hivi,
sasa.
Nini? Hebu wewe kama ubaitenda, mimi sitaki stori zako. Hebu na wewe tuende hivi, tuende kwa nyumba.
tulikuwa tunaongelea biashara.
Wewe enda, sitaki stori zako. Hebu tuende hivi utaniambia.
Tutafanya hiyo biashara.
Biashara gani hiyo mnafanya? Hebu tuende utaniambia nini mnagombania huko nje.
Ni biashara.
Sasa hii plot bwana, ndio kwa huku bwana siku moja.
Tunaenda na baby. Biashara.
Wewe kwenda, hebu ingia kwa nyumba, biashara gani?